Kwa moja tukielekea kule Kisii ni kwamba mwanafunzi wa darasa la nane aliyepotea kwa zaidi ya miaka 2 hatimaye amerudi nyumbani. Wazazi wa Cyrus Onsando mwenye umri wa miaka 16 kunradhi, hawakuweza kuzuia furaha yao baada ya mwana wao kurudi nyumbani kaunti ya Kisii. Huyu hapa mwanahabari wetu Rukia Hussein na kina cha taarifa hiyo.
Tumaini la wazazi kumpata mtoto wao iliyozimwa miaka kadhaa iliyopita sasa limefufuliwa baada ya Cyrus Onsando kuamua kurudi nyumbani baada ya miaka 2. Onsando ambaye sasa ana umri wa miaka 16 alipata hifadhi usiku katika nyumba ya mwenye nyumba wao wa zamani kabla ya kuungana na wazazi wake siku iliyofuata. Akizungumza na vyombo vya habari, kijana huyo alifichua kuwa aliamua kuondoka nyumbani kwao kwenda kutafuta maisha bora huko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, ambapo aliajiriwa kama mfugaji wa kuku na baadaye alihamia Naivasha kwa kazi hiyo hiyo.
Mai Mahiu nikapata kazi huko, kafanya fanya, katafutiwa kazi ingine Naivasha, kafanya kazi ya kuku huko, ndio leo nimeamua kurudi. Kaa miaka 2 hivi. Nilijua tu walikuwa wananitafuta, lakini mi sikuwa nataka yani wanipate hivyo.
Mbona huko unataka kupata?
Si nilijua tu nitachapwa kama kuna venye niliwapea stress, naomba msamaha.
Kulingana na babake Cyrus, mwanaye alipotea wakati akijiandaa kufanya mtihani wake wa kidato cha nane KCPE tarehe 24 Septemba mwaka wa 2022, hali ambayo ilichochea kumtafuta bila mafanikio.
Mimi ndio baba ya mtoto ambaye alipotea mwaka wa 2022 mwezi wa 9 tarehe 24. Alikuwa anaenda kufanya exam lakini hakufanya juu ya kupotea. Kitu ambayo mimi narudishia ni Mungu asante kwa kumletea nyumbani. Hakuumia, hakujiingiza kwa maneno ya mihadarati.
Hata hivyo, haikubainika ni kwa nini waajiriwa wake hawakutoa taarifa ya alipo kwenye mamlaka husika ili arejee nyumbani. Kulingana na wazazi wake, Cyrus angefaa kuwa kidato cha pili mwaka huu. Rukia Hussein, Runinga ya KU.